Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wazungu wanasema only a fool does not change his mind. Mimi nimekuwa nikishabikia William Samoei Ruto until amerudia makosa ambayo alifanya akiwa Nyeri. Rais Ruto alimkosea Raila heshima akiwa hai na kwa kifo yake bado anamkosea heshima. Ati mtu wa kuvaa sufuria tulimsafirisha. Mheshimiwa Spika, any Luo of sound mind hawezi chukulia hiyo kitu kama political statement. Hauwezi chukulia hiyo kitu kirahisi rahisi hivi. Ina maana kwamba huyu jamaa ameona watu wako njaa kule Nyanza, kina Gladys Wanga wametekwa wakamwagiwa pesa. Sasa hata kama wanadhalilishwa vipi kule, waliitwa wapumbavu. Siwezi wacha kura mingi niende kwa wale wapumbavu. Juzi State House anarudia tena, watu wa kuvaa masufuria kwa kichwa nilisawasafirisha, mnawaona tena barabarani. Hii kitu Mheshimiwa Spika, na mjaluo yoyote ambaye yuko hapa na anajifanya sangwenya hataki kuona hii. Hii ni wazi kwamba William Samoei Ruto akirudi 2027, ndugu yangu, mtaiona, mutakisikia. Nasikitika rais wangu akisema kwamba lazima tutegemee Rais Ruto kupeleka maendeleo Nyanza, wakati kuliletwa devolution. Kwani devolution ya kazi gani? Pesa za kaunti hiyo ya Homa Bay, Migori, Siaya zinafanya kazi gani? Kama haiwezi develop hizo areas, zinafanya kazi gani? Tumeona hii matanga ambayo imekuwa Rift Valley. Ukiona shule ambaye CS ameundia watu wake, unashindwa, kwani wale wetu wale Masangwenya kina Mbadi, wao kazi yao ni gani? Kwa hiyo Waheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu kutoka Luo Nyanza ambao mko hapa, akili kichwani ndugu zanguni, tutumie akili. Ruto ameconfess sio mara moja, sio mara mbili, ya kwamba yeye yuko responsible kusafirisha Raila Amolo Odinga, na hata kwa kampeni zake alisema huyu mzee huyu nitampeleka Bondo hata bila yeye kujua, na kweli alimpeleka. Inauma mpaka wa leo hatuja recover kwa kifo ya Raila, na wewe kila siku ni kutukumbusha tu, nilimsafirisha, nilimfanyia nini, na sisi tuko hapa tunapiga makofi kwa sababu mtu ambaye hata hawezi kutusaidia amepewa CS, mtu ambaye hawezi hata kutusaidia sijui amepewa post gani. Alafu hii ni onyo tena kwa gavana wangu Gladys Wanga, wewe mtu mmoja huwezi kuwa unapigana na kila mtu, hauwezani. Ulianza na Raymond Omolo ukaenda sahii ni Millie Mabona, hauwezi pigana na kila mtu, lazima unyenyekee kama mwanasiasa. Bado una future katika siasa, lakini ukipiga siasa ya mabavu, sisi wananchi tutakuonyesha. Mheshimiwa Spika, dakika moja. Kuna mtu nimesikia hapa anasema sawa, ni seconds. Kuna mtu nasikia anasema hakuna wa kumng'oa Ruto, ati wanaangalia Kalonzo. Ruto hapigani na Kalonzo Musyoka. Ruto anashindana na Wakenya ambao wamechoka na uongozaji.